Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba Ukraine inapaswa kuachana na matarajio yake ya kujiunga na NATO, akitambua kuwa hilo linaweza kuwa ni sababu ya mzozo unaoendelea na Urusi. Moscow imeendelea kupinga upanuzi wa muungano huo unaoongozwa na Marekani kuelekea mashariki, ikiona kuwa ni tishio kwa usalama wake wa taifa. Trump amemshutumu mtangulizi wake Joe Biden kwa kuunga mkono matamanio ya Kiev ya kujiunga na NATO, akidai kuwa mapigano yasingetokea chini ya uongozi wake. Trump alisisitiza msimamo huu baada ya mazungumzo ya simu ya muda mrefu na rais wa Urusi Vladimir Putin mapema mwezi huu na tena wakati wa mkutano na waandishi wa habari katika ikulu ya White House siku ya Jumatano. NATO tunaweza kuisahau, pengine hiyo ndio sababu mzozo huu ulianza, Trump alisema alipoulizwa ni makubaliano gani yanayoweza kutarajiwa katika makubaliano ya amani kati ya Moscow na Kiev. Trump aliongeza kuwa Urusi itapaswa kufanya baadhi ya makubaliano pia, lakini hakueleza ni yapi hasa. Mapema mwezi huu, Trump aliunga mkono matamshi ya waziri wake wa ulinzi Pete Hegseth ambaye alisema kuwa Kiev lazima ikubali ukweli kwamba kurejea mipaka ya kabla ya mwaka 2014 haiwezekani na kuwa uwanachama wa NATO hautatokea. Naye waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alipokea kwa furaha maoni hayo ya Trump kuhusu NATO, akiyatafsiri kama ishara kwamba Trump anaelewa msimamo wa Moscow na hamu yake ya kupata amani ya kudumu. Alikuwa kiongozi wa kwanza wa Magharibi na hadi sasa nadhani ndiye pekee aliyekiri kwa uwazi na kwa sauti kwamba mojawapo ya sababu kuu ya mzozo wa Ukraine ilikuwa ni sera ya serikali iliyopita ya kushinikiza Ukraine kujiunga na NATO, Lavrov alisema wiki iliyopita. Urusi imeendelea kudai kuwa mzozo huu ulisababishwa na upanuzi wa NATO kuelekea mipaka yake na imekataa wazo la kusitisha mapigano kwa muda, ikisisitiza hitaji la suluhisho la kudumu. Moscow inasema kuwa amani inaweza kupatikana ikiwa Ukraine itakubali kuwa nchi isiyoegemea upande wowote, ikipunguza uwezo wake wa kijeshi, itajitenga na itikadi ya neonazi na kutambua ukweli wa kijiografia uliopo kwa sasa. Wakati huo huo, Trump alisema siku ya Jumatano kuwa Marekani inapanga kurudisha pesa ilizotumia kwa msaada wa kijeshi na kifedha kwa Kiev kupitia makubaliano yajayo ya madini. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatarajiwa kusafiri kwenda Washington siku ya Ijumaa kusaini makubaliano hayo. Trump hakufichua masharti ya makubaliano hayo, lakini kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari, Washington haitatoa dhamana za kiusalama kwa Kiev chini ya makubaliano hayo, bali itaunga mkono juhudi zake za kupata dhamana kama hizo siku za usoni. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo basi kwa kubofya neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.